Asante kwa kuendelea kuwa nasi, karibu sana. Hii ni Shajara, tunazungumzia mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa SADC, na kama ambavyo tunafahamu Rais Samia Suluhu Hassan yuko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi na serikali pamoja wa nchi wanachama pia wa Jumuiya ya Maendeleo wa Kusini mwa Afrika SADC. Na mkutano huu ukiwa ni wa 42 na tunaambiwa ni mkutano wa kawaida na yapo mengi ambayo yanajiri, lakini miongoni mwa hayo ambayo yanajiri kubwa ni kuzungumzia kuhamasisha maendeleo ya viwanda kupitia pia usindikaji wa mazao ya kilimo, kujinufaisha na madini na minyororo ya thamani kwa ajili ya ukuaji wa uchumi jumuishi na stahimilivu. Na swala la kukuza uchumi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinajadiliwa kwa ukubwa kabisa, na tuko hapa na wachambuzi katika sekta ya uchumi pamoja na diplomasia kuweza kufahamu kwa kina zaidi. Studio tunaye Godwin Gondwe, mchambuzi wa masuala ya diplomasia. Karibu sana.
Asante.
Naam, sambamba naye tupo naye Freddy Odo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi kwa njia ya mtandao. Habari za Geita Freddy, na karibu sana.
Salama, salama, salama dada.
Naam, shukran sana. Na tuanzie hapa studio kwako Godwin, pengine kuanza kwa kufahamu hii SADC, hasa nchi hizi wanachama wa SADC pamoja na uhusiano wake na Tanzania.
Hilda, SADC ni jumuiya ambayo moja ya jumuiya ambayo ina nguvu kwenye bara letu la Afrika, ambayo chimbuko lake ni nchi zile tunaita frontline states, nchi ambazo zilikuwa mbele katika kupigania uhuru wa nchi ambazo ziko kusini, na Tanzania tukiwa moja wa nchi hizo ambazo tulisaidia katika harakati za ukombozi wa bara hili la Afrika. Kwa hiyo nafasi ya Tanzania kwenye SADC ni kubwa kwa maana ya kihistoria, lakini pia kwenye nafasi ya kiushawishi na katika nafasi ya kiuchumi vile vile, katika maana kwamba kuna nchi nyingi ambazo kwa kutumia SADC hii zinaitumia Tanzania kama tunaita ally, kama mshirika muhimu katika mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo huu mkutano ambao ni mkutano wa kawaida ni mwendelezo wa vikao ambavyo hii jumuiya ya SADC inakaa katika kujadili mada ambazo zinakuwa mezani.
Umegusia hapo mkutano wa kawaida wa 42. Tukisema mkutano wa kawaida tunamaanisha nini?
Mkutano wa kawaida ni tunaitwa annual meeting, ni vikao ambavyo labda kila mwaka kutokana na ratiba ambayo secretariat ya SADC inapanga, manake wakuu wa nchi wanakuwa na mada za kujadili wakati huo. Kwa hiyo wanaweza kujadili labda masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, masuala kama sasa hivi tunaona wanaenda kujadili kuhusu ushirikiano kwenye usindikaji wa mazao ya kilimo, wanaenda kujadili kuhusu masuala ya madini na kukuza uchumi ili kuweza kuwa ule uchumi wa pamoja kwenda nao. Lakini wa SADC.
Wa SADC.
Kwa hiyo lakini kuna mikutano ya dharura pia, labda kuna jambo la kujadili la dharura, labda kuna nchi zinataka kuingia vitani kati ya nchi wanachama au kuna
Mfano tuliona kulikuwa na mkutano ule wa mgogoro ambao ulizuka,
ulizuka, ilikuwa ni kwenye East African Community, maana waliitana ghafla kujadili wanaweza kurespond vipi kwenye kitu kama. Kwa kuna vikao vya dharura ambavyo kutokana na janga fulani au tatizo fulani au hata swala jema wanaweza kukutana kwa ajili ya kuweza kujadili. Lakini kuna vikao vile vile tunaita vya maadhimisho, labda SADC inatimiza miaka 70 au inatimiza miaka 20 au 10. Kwa hiyo kunaitwa kikao kile kwa ajili ya kusherehekea kitu kama hicho. Kwa hiyo ni aina hizo.
Gondwe, ukijaribu kuangalia jumuiya ina nchi kama 16 hivi. Nchi 10 tu zimeshiriki mkutano huu. Hii inaashiria nini? Ama pengine kutoshiriki kwa nchi zingine inatokana na sababu gani? Ama pengine inaweza kuwa na athari yoyote pengine?
au kuna namna nyingine pengine ambao wanashiriki?
Wanashiriki labda.
Kushiriki kuna kushiriki kwa maana ya uwakilishi wa wakuu wa nchi au wakuu wa serikali, kwa sababu kwa nchi kama Tanzania mkuu wa nchi na ndio huyo huyo mkuu wa serikali. Kuna nchi nyingine zina mkuu wa nchi mwingine na mkuu wa serikali mwingine, lakini kuna nchi nyingine zinakuwa na uwakilishi. Kwa hiyo hawa 10 ambao wameshiriki ni zile ambazo zina uwakilishi wa wakuu wa nchi na wakuu wa serikali, lakini kuna nchi nyingine ambazo huenda zimewakilishwa na mabalozi, zimeweza kuwakilishwa na mawaziri.
Kwa hiyo uwakilishi unaweza kuwa wa aina tofauti katika maana hiyo kwamba si lazima awepo rais moja kwa moja, lakini akiwepo mkuu wa nchi au mkuu wa serikali, manake kuna maana ya kutoa majibu ya haraka na ushiriki wake unakuwa ni mkubwa katika maana ya kutengeneza ushawishi.
Asante sana. Na sasa tuje kwako Fredi. Uchumi ni jambo kubwa ambalo tunaona linajitokeza hapa katika mengi ambayo yanajadiliwa, na kauli mbiu yenyewe ikisema kuhamasisha maendeleo ya viwanda kupitia usindikaji wa mazao ya kilimo, kujinufaisha na madini na minyororo ya thamani kwa ajili ya ukuaji wa uchumi jumuishi na stahimilivu. Ukiangalia nchi hizi wanachama za SADC na namna ambavyo pia Tanzania kipekee inaweza ikanufaika kwa kiasi gani katika uchumi.
Asante sana. Kabla hatujaenda direct kuona tunafaidika kivipi, labda niseme ya kwamba umuhimu wake wa kuwa kwenye SADC na kwa namna gani lazima tutegemeane kama SADC. Cha kwanza ni kwamba nchi zilizoko kusini mwa bara la Afrika zinakumbwa na matatizo yake binafsi ambayo kwa namna moja ama nyingine au kwa namna yoyote ile hayawezi kuyagusa mataifa yaliyoendelea. Kwa mfano, kama ukiona nchi zilizoko kaskazini mwa jangwa la Sahara zinapokumbwa na matatizo, kwa mfano ya vijana wao kukosa ajira, huwa inawagusa moja kwa moja nchi zilizoendelea, kwa sababu huwa wanakumbwa na wahamiaji ambao hawafuati taratibu za kisheria kwenye nchi zao. Lakini kunapotokea matatizo kwetu sisi huku, jinsi tulivyowekwa kijiografia, matatizo yetu huwa ni ya kwetu sisi wenyewe, hata kidogo hayawezi kuwagusa nchi zilizoendelea kuweza labda kujaribu kuwekeza ili tuweze kuhamia kwao, tunabaki kwetu hapa. Kwa hiyo tunakuwa na ulazima wa kuwa na SADC yenye nguvu na kuwa na nchi ambazo zina nguvu kutegemeana kiuchumi na kuweza kusaidiana. Kwa mfano sasa tunarudi kwenye swali letu la msingi, tunanufaika vipi? SADC ni muungano wa nchi 16 ambazo zinaleta idadi ya watu almost ya milioni 340. Kuwa na watu milioni 340, I mean, kuwa na soko lenye watu milioni 340 ni soko kubwa sana kwa nchi yoyote ambayo unafanya uzalishaji kwenye taifa lako na kutegemea wenzako ambao kama mkiamua kutegemeana kiuchumi, maana yake ni kwamba kuna vikwazo vya kiuchumi ambavyo huwa vinawekwa, kwa mfano kama tozo, ushuru, vile vyote vinavyosababisha msifanye biashara huwa vinapunguzwa makusudi ili kuhakikisha kila mtu ananufaika na mwenzake aliyoko karibu yake. Kwa hiyo sisi tunao faida kubwa sana kwa uzalishaji tunaofanya kwenye nchi kiuchumi, kupata nafasi ya kuwa na soko kubwa zaidi kupitia ushirikiano wetu kwenye SADC.
Naam, shukran sana kwa hayo. Odo, ukiangalia soko ni kubwa, vipi kuhusiana na mazingira ya kibiashara ya kufanyia kazi katika nchi hizi wanachama?
Tuna tatizo kubwa sana hasa hasa kwenye SADC. Mfano mrahisi kiuchumi na research na studies zilizofanywa zinathibitisha kwamba kabla haujafika kwenye hiyo level ambayo nadhani viongozi wetu wako sasa wanajadili ambayo ni economic integration, lazima kuna levels mwanze kuzivuka ili kuweza kufika hapo. Kwa mfano sijajua kwa Kiswahili nitaziwekaje, lakini kuna kitu kinaitwa level ya kwanza inaitwa preferential trading area. Baadaye tunakuja na free trade ambayo ni soko huru, tunakuja kuwa na custom unions ambayo tunakuwa na muungano wa forodha, alafu baadaye tunapata common market, soko la pamoja. Baadaye tunakuja tunakuwa na monetary policy za pamoja, hizo ni sera za kiuchumi, masuala ya kifedha ya pamoja. Baadaye tunafanya economic integration. Sasa kama tukienda huko kwenye economic integration, labda mbali zaidi huwa tunafanya muungano wa kisiasa. Hiyo huwa ni ngazi ya juu zaidi ya muungano wa masuala ya kiuchumi. Lakini kama tukitaka sasa kuzungumza masuala ya viwanda, ni kuhamasisha viwanda, labda tunaambiana kwenye kuhamasishana. Kwangu, uzoefu wangu mimi, SADC imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Ushirikiano wake huko umekuwa mzuri zaidi, au labda kwa sababu sijui vizuri kuhusu masuala ya ulinzi na usalama, lakini kwenye masuala ya uchumi wamekuwa wakijaribu tu kushauriana. Labda niseme hivyo, lakini kwenye utekelezaji wa sera imekuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila nchi imekuwa ina sera zake tofauti. Kwa changamoto kubwa ni hiyo, kila nchi imekuwa ina sera zake tofauti, maono yake tofauti, na pia kila nchi yamkini imekuwa na jumuiya zake nyingine tofauti na SADC. Kwa hiyo inakuwa ngumu kujilenga au kujielekeza kwenye yale ambayo SADC inajaribu kutamani kuyafanya. Kwa mfano, Tanzania iko kwenye Umoja wa Afrika Mashariki na pia iko kwenye SADC.
Leo tuwe na tutake labda Jumuiya ya Afrika Mashariki itengeneze sarafu yake ya kujitegemea. Kwa mfano tuwe na sarafu ya pamoja, na SADC pia ifike kwenye level ya kusema tunataka tuwe na sarafu ya pamoja, tunaiweka Tanzania wapi? Na maana tutakuwa njia panda, tutumie sarafu ya wapi na wapi tusitumie. Nakumbuka kuna baadhi ya nchi ambazo haziko kwenye jumuiya, ziko kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki lakini haziko kwenye SADC. Kwa mfano Kenya na Uganda hawako kwenye SADC, ila wako kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki, ambao pia wana nguvu ya kusema sasa imefika wakati tuwe na sarafu yetu kama jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa tukifika kwenye hivyo viwango kwenye jumuiya zote mbili, sisi tutafanya nini? Kwa hiyo unakuta kwamba labda tuna malengo na strategy ambazo zinatoka kwenye jumuiya mbili, lakini nchi moja kuyatekeleza kiuchumi kuna wakati ni ngumu sana.
Umegusia jambo hapo wakati unazungumza ukasema kwamba miongoni mwa maeneo ambayo pengine wanaweza kuwa SADC wamefanikiwa ni kwenye masuala ya usalama na ulinzi. Mkutano huu sasa umefanyika Congo DRC, ambako hivi karibuni tumeshuhudia wananchi wakiandamana wakijaribu kuwaondosha au wakiwashutumu MONUSCO kwa kushindwa kulinda amani dhidi ya waasi wa M23 ambao wamekuwa wakishambulia maeneo mbalimbali kwa muda sasa. Mkutano unafanyika huko. Hili nalo wamefanikiwa?
Au kwa upande wangu sio mtaalamu sana wa masuala ya siasa, ulinzi na usalama, lakini kama mtu wa kawaida au mtu yoyote yule ambaye mimi ni mwanajumuiya wa SADC, kwa mfano, kwa sababu nchi yangu iko huko, nasema ni mafanikio ndiyo kuenda kwenye kuona. Unajua kwenye tafiti sisi, kwa maana kama sasa hivi tuko Dar es Salaam, kwenye tafiti unapokuwa kwenye mazingira halisi na kuona uhalisia, inaweza ikakupa chachu ya kufanya maamuzi ya kuleta jawabu la hilo tatizo ambalo unaendelea. Kwa mimi naamini kikao kufanyika, japo kuwa ni kukabidhi madaraka kwa mwenyeji ambaye ni Mheshimiwa Rais Tshisekedi, lakini kufanyia pale kunawapa picha halisi watu wote wale viongozi wote wa SADC kuona uhalisia wa Kongo inavyoendeshwa, hali ya usalama na siasa, ulinzi wa wananchi na mali zao na maendeleo yao.
Tshisekedi sasa anakuwa ndo mtu ambaye anakabidhiwa wenyekiti. Hii inaweza kumsaidia kwa namna yoyote pengine kwenye kupambana au kupata ahueni kwenye mapambano dhidi ya waasi wa M23 na pengine kuwa na hali ya usalama zaidi huko.
Ninaamini hivyo. Imani yangu hivyo inatokana na kuwa na uwezo wa kushawishi, kuzungumza. Napokuwa mwenyekiti sasa anakuwa anazungumza kwa kofia labda mbili, kama mkuu wa nchi mwanachama na kama mwenyekiti wa SADC. Kwa hiyo unapokuwa na hiyo nafasi unaweza ukapata nafasi ya kubwa zaidi ya kushawishi labda yale ambayo uliona yalikuwa hayashawishiwi mara ya kwanza. Kwa inapofika zamu yako pia, kama kuna nafasi ambayo unaweza ukaitumia katika kuleta majawabu ya matatizo ambayo yalikuwa yanakukabili binafsi kwenye taifa lako ama sehemu zingine. Kwa mfano tunaona pia Msumbiji kulikuwa kuna wakati na shida. Kama akitazama kwa mtazamo huo anaweza akaleta majawabu, akawa na nafasi ya kufanya, kwa sababu mimi naamini unapotoka kwenye matatizo kadhaa yakakuunda ukakuwa, mfano kama Kongo imekuwa ni nchi ambayo hata raia wake wamekuwa hawajatulia kiuchumi kwa sababu ya hali ya usalama. Kwa hiyo yeye anafahamu vizuri zaidi hali ya usalama na madhara yake, kwa sababu ameyaona, labda ameyaishi na ameyakua. Kwa hiyo inaweza ikamsababisha kufanya maamuzi ambayo ni tofauti na sisi wengine ambao tulikuwa tukipewa nafasi.
Naam, shukran sana Fredi Odo, tutarejea kwako. Godwin amegusia hapa kuhusiana na swala la wenyekiti. Sasa katika mkutano huu kule Kinshasa, Rais wa Malawi atamkabidhi wenyekiti kwa Rais Felix Tshisekedi wa DR Congo. Yapi ambayo Lazarus Chakwera ameyafikisha mpaka sasa na nini ambacho Tshisekedi anatarajia kuyafanyia kazi?
Kupokezana vijiti huku kwa uongozi wa SADC ni kitu ambacho walikubaliana mapema kwamba walau kila nchi kwa wakati fulani iweze kuwa mwenyekiti wa jumuiya hiyo. Na sisi nakumbuka kipindi cha Rais Magufuli, Tanzania nayo iliwahi kuwa mwenyekiti, na ndio maana tuliweza kuhost hapa mkutano wa SADC. Sasa ambapo umetoka Malawi kwenda DRC ni kwenye mzunguko huo ambao unafanyika. Sasa jumuiya imekutana na changamoto nyingi, hasa hasa kipindi hiki cha corona na madhara ya vita ambavyo vinaendelea huko Ukraine ambavyo vimeathiri dunia nzima ikiwemo nchi nyingi za Afrika na hizi ambazo ziko kwenye jumuiya ya SADC. Kwa hiyo Kukabiliana na changamoto hizi kwa pamoja ndio masuala ya msingi ambao hawa wenye viti huwa wanayafanyia kazi. Kwa hiyo kama ambavyo Moses hapa ameuliza swali mwanzo kabisa, nini tutarajie au kwenye jumuiya hii, je, mtu kama Tshisekedi anavyokuwa mwenyekiti inaweza kumsaidia yeye binafsi na serikali ya Kongo kwenye kupambana na waasi au nini? Ina nguvu fulani kwa maana ya kwamba ana hiyo kofia ya kuwa mwenyekiti, lakini inampa pia changamoto ya nini cha kufanya kama mwenyekiti, kwa sababu wengi wangependa kupata mfano kutoka Kongo. Sasa Kongo ambayo sasa hivi ina changamoto hizi za waasi, changamoto ya amani, maanake sasa mkutano pia kufanyika hapo ni moja ya kitu ambacho kinaweza kaongelewa hata nje ya kikao, ni jinsi ya kukabiliana na changamoto hizo ambazo tumeona Wakongomani wamekata tamaa sana na jeshi la Umoja wa Mataifa ambalo liko pale zaidi ya miaka 20 wakiona kwamba hakuna linalofanya. Kwa hiyo walau wanaweza kuangalia nguvu za kikanda sasa kwenye hizi jumuiya ambao kwao kubwa ambayo ni mkombozi ni SADC, labda na EAC labda kwamba itawasaidiaje katika kuhakikisha kwamba wanakabiliana na tatizo hilo. Kwa hiyo bado yako mengi ya kuweza kujadili kwenye kada hiyo.
Kwenye swala la usalama. Ukijaribu kuangalia pia thimu yenyewe, malengo yenyewe ya mkutano, kwanza wanajaribu kuangalia namna ambavyo wanaweza wakaendeleza usindikaji wa mazao ya kilimo ili kuweza kukuza uchumi, lakini pia hapo hapo watagusia na madini pia, namna gani madini yanaweza kunufaisha SADC, kwa maana ya kwamba kuendeleza madini. Hivi vitu viwili tuviweke sasa kwa Mtanzania wa kawaida kabisa. Tanzania wanalima, Watanzania wanafanya biashara mbalimbali za madini. Mkutano huu unaweza kunufaisha vipi wao?
Kwa Watanzania, Kongo kwanza, Kongo kama Kongo inatumia bandari yetu katika usafirishaji wa vitu vingi na ni moja ya mshirika wetu mkubwa kwenye biashara, na Wakongomani ni wengi zaidi ya milioni 100. Sasa ni soko kubwa na ni marafiki pia wa Tanzania. Kwa hiyo sisi ni watu ambao kwanza tunaaminika kwenye uhusiano na Wakongomani. Sasa kwa Mtanzania wa kawaida ambaye anafanya biashara ya madini au anafanya shughuli za kilimo, wanasema kama mna soko la pamoja, manake ni soko la uhakika. Vikwazo vile vya kufanya biashara kutoka eneo moja kwenda eneo jingine manake vinakuwa vimepungua au vinaondoshwa kabisa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye angeweza kufanya biashara ya mazao yake Dar es Salaam, angeweza kufanya biashara hiyo hiyo Kinshasa, angeweza kufanya biashara hiyo hiyo Eswatini, angeweza kufanya kwenye mji wowote au kwenye nchi yote wanachama, kutokana na kuondolewa au kupunguzwa kwa vikwazo hivyo. Lakini kwenye swala la madini, Kongo ni mzalishaji mkubwa sana wa madini, lakini kinachosikitisha ni kwamba madini yale yamekuwa hainufaishi Kongo. Badala yake yamekuwa ikinufaisha mataifa mengine kwa maana ya kuporwa au kunyonywa. Sasa SADC ni kazi yake kuisaidia Kongo katika kuhakikisha kwamba madini hayo yanaweza kuinufaisha Kongo, lakini yananufaishaje? Wenyewe wanaweza kutoa kwamba nchi za SADC zikawa ndio mnunuzi pia wa madini hayo, kuisaidia kwa kununua kwa bei ambayo haimuumizi Mkongomani na huyu mwanachama kama Tanzania au nyingine ambazo ziko kwenye SADC zikatumia madini yale katika kufanya biashara kuliko madini yale yakachukua na nchi nyingine nje ya jumuiya ambayo inaweza kaenda mnyonya na kukandamiza uchumi wa Kongo.
Kandamiza uchumi kabisa. Na ukitazama kwa hali ilivyo hivi sasa na kwa maana hali ya kiusalama sasa ya Kongo yanayoendelea na hayo ambayo tunayozungumza hapo, umezungumzia rasilimali ndizo ambazo zinafanya kuwa na sintofahamu kati yake na Rwanda. Bila shaka pengine kwa mkutano huu kufanyika Kongo, nimeona baadhi ya wachambuzi wanasema pengine Tshisekedi kuwa mwenyekiti huenda akashawishi zaidi mikutano hii kuendelea kufanyika zaidi Kongo. Hivi kwa mkutano kufanyika Kongo pia kuna chochote unaweza kusaidia kwenye masuala ya kiusalama mbali sasa na mamlaka ya kuwa mwenyekiti Tshisekedi?
Kistratejia labda, yani tukiangalia kwa jicho la mbali sana kwamba inaweza ikawa na hiyo impact au matokeo hayo chanya katika maana ya kuchagiza au kutia nguvu swala la usalama, lakini kimuundo maanake ilikuwa ni zamu ya Kongo. Ingeweza kufanyika kwenye nchi nyingine ambayo ni nje ya Kongo, lakini kimuundo ilikuwa lazima ifanyike Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa unailink vipi hii na swala la waasi? Unajua waasi wao hawaelewi, yani uwe mwenyekiti wa SADC uwe mwenyekiti wa African Union, wao yani haijalishi, wao wanataka kupambana na serikali. Kwa hiyo wao they don't care, yani kwamba sasa wewe okay ni mwenyekiti wa SADC inatusaidia kitu gani? Lakini kimkakati inaweza ikawa na maana katika maana strategically inaweza kuwa na maana kwa sababu kama mwenyekiti ana uwezo wa kuitisha vikao Vya dharura kama hivyo, akitaka kujadili mambo kadha wa kadha, anaweza kuwa na ushawishi wa moja kwa moja kwa sababu ni mwenyekiti, anaweza kuwa na ushawishi kwa baadhi ya nchi nini kifanyike. Kwa hiyo kimkakati inakuwa hivyo, lakini kimuundo pia ni kama nilivyoelezea awali.
Na ukijaribu kuangalia pia tulikuwa tunagusia hapa na Hilda, tulikuwa tunazungumza kidogo kwamba ukijaribu kuangalia sasa hivi hizi jumuiya, amezungumza mchambuzi wa kwanza kwamba zipo nyingi, EAC wapi na wapi na hivyo namna ambavyo Tanzania imekuwa ikishiriki kwenye hizi zote, pengine sasa tu japo tuko SADC sasa, lakini pengine ushiriki wa Tanzania huku kote kuna namna inaweza kunufaika.
Ni kubwa. Unajua sisi Tanzania kwenye zote hizi tuna historia. Kwenye EAC kwa mfano tulianza Tanzania, Kenya na Uganda, lakini ilikuwa ni mawazo mapana sana ya Mwalimu Nyerere kwamba EAC iwe ni jumuiya yenye nguvu ambayo itaunganisha, na yeye alitaka tufanye mpaka political federation, tuwe na jumuiya ya haraka ya East Africa Community, na alikuwa yuko tayari yeye atakuwa balozi. Kwa hiyo Mzee Kenyatta awe ndio rais na wengine waendelee. Kwa hiyo tulishiriki kwenye hiyo mpaka sasa hivi tumekuwa mataifa 6 nadhani tumekuwa, yani tumeweza kuwaingiza ni sawa na Kongo ni kweli tumekuwa 7 sasa.
EAC tumefikia 7 na Kongo pia.
Kwa hiyo kuongezeka kwa mataifa mengine manake ni hatua na yanajifunza kutoka kwetu. Tumekuwa tukirespond au tukitoa majibu ya haraka kwa changamoto ambazo zinakuta EAC. Lakini hata kwenye SADC vile vile, kwenye zile nchi za mwanzo kabisa ambazo zilitengenezwa kwa 5 au 6 zilizokuja na hilo wazo, Tanzania ilikuwa ni mojawapo. Na katika maana hiyo ndio tunasema tuna faida ya kihistoria kwa maana ya kujenga foundation ya hizi jumuiya, na hata kwenye kutengeneza Umoja wa Afrika wenyewe, OAU iliyoanza ikaja kuwa AU sasa hivi. Tanzania nayo ilishiriki moja kwa moja kipindi kile cha Nyerere. Palikuwa mpaka pana mpasuko upande mmoja wakina Nyerere, upande mmoja wakina Kwame ambao wanataka umoja wa haraka zaidi, wakina Nyerere waliotaka uende taratibu, lakini tuungane tuende hivi. Kwa hiyo kuwa kwenye jumuiya mbili kuna faida yake kwa maana ya kihistoria, kidiplomasia, lakini vile vile ina maana vile vile kiuchumi, kwa sababu soko la East Africa lina watu wachache, soko la SADC lina watu wengi zaidi.
Wengi zaidi.
Yeah.
Asante sana kwa hayo, na soko hilo zaidi ya watu bilioni 1 na hivi. Odo, wakati tunamalizia, Tanzania, mfanyabiashara ama mtu pia ambaye angependa kunufaika zaidi, nini ambacho kama wataalamu wa uchumi na shauri?
Ushauri wangu kabla sijawashauri Watanzania wa kawaida, wafanyabiashara wa kawaida, napenda kuwashauri wakuu wa nchi za SADC kuhakikisha kwamba wanatengeneza hayo mazingira ambayo yangeweza kumnufaisha mfanyabiashara mmoja mmoja. Kwa mfano kama kuondoleana vikwazo labda vya kiuchumi ambavyo bado, yani hizi tarifu ni ambazo tumewekeana, ushuru wa forodha baina ya nchi za SADC ni kiuhalisia ni vyanzo vya mapato vya taifa husika, lakini kama mmeamua kuungana, tunaviondoa kutoka kwa vyanzo vya muhimu vya mapato mpaka tunaviita vikwazo vya kiuchumi. Kwa hiyo kama tunashindwa kufanya biashara sisi wenyewe kwa wenyewe, nani ataweza kufanya biashara na sisi? Kwa hiyo inaweza ikawa, mimi naamini watu ambao tuko kwenye jumuiya hii na ambao tuko kusini mwa jangwa la Sahara, tunaungana kwenye SADC, tunafahamu fika matatizo yetu kama wafanyabiashara wanafahamu fika matatizo na huwa wanaona nafasi zinazojitokeza kutokana na hayo matatizo, na baada ya kuona hivyo huwa tunachukua nafasi.
Naam.
Kwa hiyo wafanyabiashara ni wepesi sana kuchukua nafasi endapo kuna mazingira stahiki ya kufanya maamuzi. Lakini pia bado tunakumbwa na mtikisiko wa kiuchumi katika nchi nyingi sana za SADC na zimetufanya
Kwa muktasari Odo. Naam, kwa muktasari wakati unamalizia.
Hello. Yeah, wakati nikiwa maliza kwamba tujaribu kuweka mazingira halisi kwa ajili ya watu wetu wote kuweza kunufaika na muungano huu wetu wa SADC.
Naam.
Naam, shukrani sana Odo kwa kuungana nasi hii leo kwenye uchambuzi kuhusiana na mkutano wa wakuu wa nchi wanachama SADC, tukijaribu kuangalia ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alihudhuria mkutano huo. Nilikuwa na wachambuzi hapa wa masuala ya diplomasia, Godwin Gondwe ambaye ni mchambuzi wa diplomasia, lakini pia pamoja naye Fred Odo ambaye tulijiunga naye kwa njia ya Zoom. Ni mchambuzi wa diplomasia lakini pia masuala hasa ya uchumi. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Hilda Foya. Punde ni habari, usiondoke.